Hizo.
Hey guys, ensure umelike video ili kumake sure inafikia watu wengi. Na nimekuja kurealize guys, huwa una watch video zangu na una like, but sometimes unasahau kulike wakati ambapo story inashika moto. So nikakuomba mapema kabla story shike moto, ensure umelike. Ukisha like, YouTube watakuwa na recommend kwa watu wengi waweze kujionea. Juu story iko hapa ndani, you are going to be shocked. President of the Republic of Kenya, William Ruto. So unasema asanteni kwa hizo likes zenu. William Ruto guys, anafaa awe mtu wa kwanza kuchukuliwa sheria. Juu ameamua kupitisha hii bill ya computer cyber crime. Na yeye ndo mtu wa kwanza kuendelea kuonekana akieneza rumors na uongo kwa mitandao. You see guys, President William Ruto anatuambia ama alituambia kwamba yeye ameongea na Gideon Moi. Wamekuja pamoja, akaongea na Gideon Moi. Unaona guys, yeye aliongea na Gideon Moi ili wafanye kazi pamoja. And isitoshe, yeye akaongea na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wafanye kazi pamoja. So now, tuachane na Raila Odinga, tuachane na Uhuru Kenyatta. Tuko kwa story ya Gideon Moi sasa. Unajua the reason why William Ruto anakuwa chased in Baringo. Unajua Baringo iko ndani ya Rift Valley. Rift Valley ni ngome ya President William Ruto. And baada ya William Ruto kurealize ya kwamba Raila Odinga amezungumza na Gideon Moi, he went also ahead akawa na meeting na Gideon Moi. Na hiyo ndio wakati Raila Odinga ameenda missing, akakimbia kufanya mkutano na Gideon Moi. And after that, William Ruto pole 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 akakuja upande wa Kabarak, akatuambia ameongea na Gideon Moi na Gideon Moi amekubalia, akaamua kujizulu kwa hiyo senatorial seat ambayo alikuwa anaenda kuvie in Baringo County. You can just imagine, unaongea na mtu ili aachie mtu mwingine nafasi na yeye afanye nini? You can just imagine. So William Ruto after that akatuambia ameongea na Gideon Moi, na nikakwambia huyu jamaa anakuanga muongo wa ajabu, unafikiria ni jokes. William Ruto wakati ameingia sasa upande wa Baringo County, jamaa ameona kivumbi, jamaa ameona kivumbi. Unajua William Ruto anaweza tumanisha his close allies waende county fulani, na hiyo county William Ruto amekataliwa. So utakuja kuona kwamba hawa allies wa William Ruto wanakuanga chest, hatutaki rais, but rais akifika pale mwenyewe watamsikiliza and baadaye watasema Ruto must go. But for this one in Baringo County walimkataza tu face to face. Ako juu ya gari, wananchi wako chini, wanasema tu it's better ushuke uingie ndani uende. Without Gideon Moi hatuwezi tukakusikiza rais, hatutaki uongo. Hako wapi Gideon Moi mwenye unatuambia uliongea na yeye? We want to listen to Gideon Moi first of all. Gideon Moi akukaribishe ndo tujue kweli mumeongea na yeye. Hako wapi Gideon Moi? You are going to be shocked. Ensure ume like video na nasema thanks kwa hiyo like yako. Kabla tusikize residents wa Baringo asking President William Ruto ako wapi Gideon Moi, huyu ni William Ruto akituambia hiyo story first of all.
Kakas barabarosiek cho tugul cha komwa sawasawa. Angen ale kimach kokwaman kidogo nebo in Karandi yun kole. Lakini achule mi contractor yon ne ui metit, mangen ale kiam koroito ni. Lakini sike ngochesan komande nyundoit metit. So ameche kekoshine kuni. Si tumekubaliana ndugu zangu? Mimi nimejileta hapa mwenyewe na mimi nikuje niwaeleze, tunataka, mimi nawaomba Tutembee hii barabara pamoja, tuunganishe nchi yetu, tuunganishe wananchi, tuweze kuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Na nimeongea na viongozi wengi, moja yao akiwa ni my brother Gideon hapa, ili tuweze kupanga vile Kenya itaweza kusonga mbele. So mameche kamwa kosirio, angen ale ine kobwa obunu loin oiso kobwa obunu loin.
Nimeamua nikuchezee hiyo clip na ndio iambatane na hii video vizuri sana. So huyo ni William Ruto. Yeye aliongea na Gideon Moi. And now moments alifika pale, what happened? Sikiza.
Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea, si ndio? Na tumekubaliana. Eh? Ako wapi? Si mimi nimekuja kwa niaba yake. Eh? Mnataka akuje? Nitamwambia akuje. Lakini tumekubaliana na yeye.
So Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Na nilikwambia huyu jamaa ndo mtu wa kwanza anafaa kuchukuliwa sheria kwa hii mambo ya computer and cyber crime. Juu ni yeye anaeneza uvumi ama rumors kwamba amemeet Gideon Moi na wameongea kabisa, wamekubaliana watafanya kazi pamoja. So now angry residents wa pale Baringo ambao ni wafuasi wa Gideon Moi ambao walikuwa wametarajia Gideon Moi avae a senatorial seat na dump President William Ruto, wanamuulizia ako wapi huyu jamaa? Jamaa anaanza kuchekacheka juu ya gari. Niliwaambia ngojeni William Ruto atawapigia hadi magoti ili mumwelect 2027. William Ruto atakuwa anakuja even with the Bible. Anasema fungueni chapter fulani. William Ruto ataanza kuomba kwa kila rally. Wakati ambapo anaanza kuzungumza atakuwa ametangulisha maombi first of all. Unaona guys, William Ruto mtarajie juu saizi amenunua 7 8 helicopters na jet mbili. Mtarajie ataingia even kama ni chorochoroni, William Ruto ataingia. Chemichemi William Ruto atafika. Atakuwa anatua. Then mtaanza kusifia rais anakuja mpaka hapa. Lazima nitaenda kumvotia. Huyu jamaa Mr. Kasongo. That's why Senator Nyutu is trying to tell us that wakati ambapo Rigathi Gachagua anakutana na Martha Karua, hiyo ni tribal politics. Rigathi Gachagua akiwa na mkutano na watu wa Mount Kenya, first of all, hiyo ni tribal politics. And what about Gideon Moi kukutana na William Ruto? Then wanatuambia hiyo ni kitu national. Unaona guys, huyu ni Senator Nyutu today alikuwa upande wa TV47. Tumsikize tu kidogo kisha tuendelee watu wangu. Sikiza.
Fred, I want to tell you that for the few days, I don't think it's months, that President Ruto has not been on car roofs. Must have been very painful to him. Because we are talking about a president who likes, generally, he likes being on a car roof. And I think he really felt, he really had to pressurize himself to not to go to not to appear on car roofs. And I think he couldn't hold it anymore. That's why yesterday he had to come out. And let me tell you something about, because before it escapes, that President Ruto had, I mean, called Gideon in order for them to have a pact, which is good, ideally. But one interesting thing, Fred, that I want to tell you, and I would want Honorable Ote to refute this. You know, every time maybe two leaders, two or more leaders from Mount Kenya, come together and look for one another, that's tribalism. And that is a narrative that President Ruto and his supporters have been perpetuating. So Rigathi Gachagua, when he meets Martha Karua, that's tribalism. But when Gideon Moi and Ruto, who are both Kalenjin, now look for one another, they come together, that is national reconciliation or building nationhood. So what we are saying is, Ideally, from where I sit, I have no problem with the President Ruto looking for Gideon Moi. The only problem I have is where, from our region, when leaders come together, it is branded, I mean, tribalism. And that is something that I really have taken issue with. And now I hear that Gideon Moi is going to be given a cabinet slot. And remember, as per our constitution, Fred, we cannot exceed a number of 22 cabinet secretaries. So, of course, there are some casualties that are going to be there, if that is the plan. I mean, to accommodate Gideon, of course, there are people who will lose their seats. And we can only wait and see.
That cabinet reshuffle has really been talked about, quite a lot of rumors.
Yes.
Why do you think it is necessary now for the president to carry out a reshuffle?
The way I see it, and again, we are very sorry that we lost the Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, whom I had a lot of respect for, and I've said that here. I mean, but the demise of the late Prime Minister, of course, will have a lot of impact on the political landscape. And the only strategy that William Ruto had on winning back his seat in 2027, I would say, was Raila Amolo Odinga and his supporters. Now, if you watched the happenings at Nyayo Stadium during the service that was held there for the late Prime Minister, anybody who was keen, in fact, not keen, anybody who watched, you didn't have to be keen. It was very clear. And again, that's something I challenge Honorable Ote to refute. It was very clear that ODM supporters have not been or have not been supporting broad-based government. But they respected Raila Amolo Odinga, and so they were like, just quiet. They did not want to oppose it because it had the support of Raila Amolo Odinga. And that is explained by the way ODM supporters, because most of the people that went to Nyayo Stadium are ODM supporters. The way they received Uhuru Kenyatta, the way they were called towards William Ruto, of course, had to send William Ruto back to the drawing board. And that is why now, I mean, he has to reorganize himself. He has to see how he can be able to appease the ODM base because, of course, and I had said it many times, that it's only ODM leaders that were in broad-based government, not the holoi polloi of ODM. And it was very there for anybody. Of course, people can deny, but it was there for everybody and anybody to see at Nyayo Stadium. And so William Ruto must now re-engineer himself. I mean, he has lost most of his major support bases. He has lost Mount Kenya, he has lost the former Western Province, he has lost almost everywhere. The only place he thought, apart from his native, from his base in Rift Valley, and not the whole Rift Valley, of course, the only place now that he thought he would compensate for the lost support in other grounds was basically to speak, I mean, Luo Nyanza, but say ODM support. And so with it, because he's a keen politician, William Ruto is a smart politician. He, of course, saw what happened at Nyayo Stadium. He also consumes intelligence on a daily basis. So he must now reorganize his government to accommodate as many people from ODM as possible. But before I finish this, Fred, just allow me to tell my friend, Honorable Ote, that he cannot say that Magufuli was appearing on car roofs and the Tanzanians liked him, and so why would the Kenyans complain about President Ruto appearing on car roofs? In case Honorable Ote has forgotten, Magufuli used to appear in public, yes, many times, and he would solve problems on the spot. We mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, njoo hapa. Huyu mama analalamika sijui nini. But President Ruto appears on car roofs making promises that he does not keep. And that is a major difference. Okay. So you cannot compare President Ruto's appearances on car roofs with President Magufuli's appearances on car roofs. Okay. And Honorable Ote has said something that should not go unchallenged. That the president, President Ruto appears because he loves the people. Really? Loves the people? And is not willing to sort out their health care, That today, as we speak, our people cannot be treated in private hospitals on the strength or with the support of SHA. And you tell us this president loves the people? A president who has not sorted out very basic problems with education, capitation, and that kind of thing.
Okay, sir.
Then you tell us, allow me please a second, then you tell us he loves the people. Then Lote tells you that President Ruto had to call Gideon Moi because he did not want Gideon Moi to be humiliated by the UDA candidate. Hello? I mean, it's the other way around. William Ruto was very, very much afraid that Gideon Moi would win the Baringo senatorial seat on KANU, which then would send a very strong message on President Ruto's lack of support at home. And that is why he called Gideon Moi. And we suspect he promised him very many things. Government business for Standard Group, I mean, payment of debts.
You suspect.
Or I just want to believe because I was not there. But actually, it's the other way around. President Ruto feared a Gideon Moi win.
Let's allow Bwana Lote. Okay. Even as you respond to some of the issues he has raised.
Niliwaambia hao watu, Your Excellency, wewe nimesikia wengine walikuwa wanaongea wasema one time, nikawaambia hawakujui. Wewe ni ile machine ilikuwa discovered na Moi. Ile machine ilikuwa discovered na Moi, ikafanyiwa assembling na Kibaki. Kibaki akakutanisha. Uhuru akafanya road test, Uhuru Kenyatta. Your Excellency Raila Amolo Odinga marehemu, Mungu amlaze roho yake mahali pema, akafanya service. Ni machine munyama iki watu walikuona usiku, Your Excellency. Nikuambia kwamba tutakushikilia, tutasonga na wewe sababu ya ile maendeleo yote umeongea. Asanteni sana, two terms rais siku zote, asanteni sana.
Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea, si ndio? Na tumekubaliana. Eh? Ako wapi? Si mimi nimekuja kwa niaba yake. Eh? Mnataka akuje? Nitamwambia akuje. Lakini tumekubaliana na yeye. Mimi na yeye ni ndugu moja, ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno hapa. Nasikia kakas kele kibiro kasiso chei. Ogenisiei. Lakini yekosom nguni ale kimeche kibagenge hii. Kotos osir iman ng'olyotab kibagenge. Makibendi pamoja akemeche kekoshine, akemeche keratage, asikeset ak sikebor. That is what we want to do. Ana ne ole? Maunoto? Kwa hivyo tumekubaliana tunatembea pamoja. Tunaunganisha taifa la Kenya pamoja. Kwa sababu umoja ni nguvu. Na tumesema hatutaki chuki za ukabila, mambo ya kugawana, mambo ya migawanyiko, mambo ambayo inatuletea hasara watu wakitengana, kwa sababu tunataka kuungana, kwa sababu umoja ni nguvu. So watu wa Kabarnet, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mimi nataka nisikie sauti ya Kabarnet, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Kwa
Unaona guys? So mambo yamechemuka, nakwambia. Unajua anything William Ruto anajaribu kufanya, Wakenya wako tu na yeye bamba tu bamba. Wanamngojea tu, na unajua anangojewa in 2027 kwa ballot. Kwa ballot. I think maybe William Ruto pia anaweza fanya kitu Samia Suluhu amefanya. Opposition team iko ndani, kura zinaendelea. So itaonyesha kwamba upande wa Samia Suluhu pia ako na wafuasi, na wao wafuasi ndio watakuwa wengi Pale kwa uchaguzi, wataenda kuvote, na wale wa opposition maybe wanaweza boycott kwenda kuvote juu hawana watu wao pale, so wanaamua kustay. Na tutakuja kuona kwamba Samia Suluhu tena anaenda kurejea mamlakani. Your thoughts kuna niambia kwenye comment section. Siku njema, bye bye.